Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Lakini kuna watu walitegemea kuona maiti ziko barabarani Tanzania kama alivyosema Rais. Kuna watu walitegemea kuona vituo vya afya vimefurika. Nyie waandishi wa habari, nionyesheni mgonjwa wa corona aliyefurika hapa. Kwa hiyo hizi ndio za kufanya, ndio maana sisi tunataka mchukue picha watuonyeshe wagonjwa wa corona waliofurika katika mahospitali yetu wako wapi. Ni basi tu kwa sababu wameona Mwenyezi Mungu ametupenda na sisi tumeweza kudhibiti huu ugonjwa, ndio maana sasa zinazushwa taarifa na maneno ya uongo. Hatusemi kwamba hakuna corona Tanzania. Tunayo, lakini tumeidhibiti kwa kiasi kikubwa, na wataalamu wangu wa wizarani wameniambia, waziri, sana sana tunahesabu baada ya Idi. Idi ilikuwa tarehe 25. Kwa hiyo tunahesabu siku 21 baada ya tarehe 25. Na mpaka sasa hivi mambo yetu ni mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini basi tusilemae, kwa sababu leo ni wiki ya pili imefika. Kwa hiyo sisi tunachotaka, tutapambana na corona kama tunavyopambana na kifua kikuu. Leo hapa tumekutana Watanzania 60 wanafariki kwa sababu ya kifua kikuu. Tumekaa hapa Watanzania takriban 6 wanafariki kwa sababu ya malaria. Tumekaa hapa wanawake wajawazito 24 leo hii wanafariki kwa sababu tu wanatimiza haki yao ya msingi ya kuzaa. Kwa hiyo sisi kadri tunavyodili na magonjwa mengine ndivyo pia tutadili na corona. Corona tunaacha kufanya shughuli nyingine za maendeleo, tunaacha kuweka kipaumbele katika utoaji wa huduma za afya.
Way katika kupambana na magonjwa mengi sana ya kuambukiza. Kwa kweli tunashukuru sana. Yapo matatizo kweli, yapo, lilikuwepo tatizo huko nyuma, lilikuwa kubwa kidogo, hasa kuanzia Januari hivi lilikuwa kubwa, na hasa mwezi wa tatu lilikuwa kubwa kidogo, lakini kwa kweli kwa jitihada ambazo Mheshimiwa Rais na ukimsaidia wewe ambaye ndio waziri mwenye dhamana ya afya, kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana. Kwa kweli sasa hivi tunaweza tukajivuna kwa kiwango kikubwa tatizo hilo tatizo ambalo si vibaya tukilitaja, tatizo la corona limepungua sana. Mimi naweza nikawa shahidi wa kuona. Hivi karibuni nilifanya safari binafsi mpaka Tabora huko, nikazunguka Dar es Salaam, wapi wapi huko. Kwa kweli nimejionea hali ilivyo katika maeneo mengi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.